Ni saa 12 jioni Jumatano ya Mei 16, ndege aina ya Boeing 767-33 AER Bandit inaachana na ardhi ya Heathrow nchini Uingereza chini ya rubani Michael Blake. Ndani kuna wachezaji wa Chelsea wakielekea huko Munich kwenye fainali ya ligi ya mabingwa Ulaya. Chelsea bila Terry, Ramires na Ivanovic, ila kila mchezaji anaamini wanashinda mechi ile. Ndege inatua pale Munich, Ujerumani. Wanashuka na mpiga picha wao Matthew Ashton na kamera zake. Binadamu anaenda kupiga picha za matukio ya kutisha Allianz Arena. Wakati Paulo Ferreira anapangiwa nguo zake na house girl wake masaa machache kabla ya safari, alimwambia wanaenda kubeba kombe. Alimwambia Paulo, ulianza kuwa mchezaji miaka 19 iliyopita, unavaa jezi namba 19 na fainali inachezwa tarehe 19. Hiyo ni namba ya bahati kwako. Usiku wa Mei 18 kuelekea fainali, kocha Roberto Di Matteo aliwaita wachezaji wote ukumbini. Aliweka flashi na video zikaanza kuchezwa. Video zilikuwa za ndugu wa wachezaji wakiwapa hamasa, wengi walitokwa na machozi. Video ya Didier Drogba. Walikusanywa vijana watatu kutoka Abidjan nyumbani Ivory Coast. Baba yao alibeti shamba na nyumba, hivyo Chelsea ikipigwa hawana pa kulala. Wakati taarifa zikiwa wazi kuwa David Luiz ni majeruhi, Gary Cahill ataanza na Ferreira. Muda wa warm up Luiz aliomba acheze, aliweka wazi licha ya maumivu, ila anaomba awemo kwenye wanaume 11. Di Matteo alikubali ombi na mtunza vifaa akaenda kuiandaa jezi ya Luiz, huku Bertrand naye akianza usiku ule. Kabla ya kuingia uwanjani, Didier Drogba aliwaita wachezaji wote chumbani. Alimuhitaji Lampard mbele, John Mikel, Ferreira na Peter Cech. Kisha akasema, hii ni fainali yetu ya mwisho, hii ni hatua ya mwisho, naombeni tupambane na tuondoke na heshima kwenye mji huu. Wakati timu zinaingia uwanjani, Lampard na kitambaa chake akiwa mbele, uwanja ulijaa mashabiki wa Munich tupu. Nyuma ya goli la kusini walikuwepo mashabiki wachache wa Chelsea wakibeba mabango yao yaliyosomeka John Terry with the Blue Army, Super Frank Lampard, Drogba the African Elephant. Wao walienda na imani kuwa hii ni fainali yao. Wakati Bavarian wakiamini huu ni ubingwa wao, mashabiki wale wachache wa Chelsea wakiongozwa na mwanamama Teresia Ficha anayepatikana kwa anwani ya makazi Fulham Road, West London, alikuwa anapeperusha bendera na mwanaye wa miaka 6 tu. Aliamini Blues wanatoka na ushindi.